Diamond anaweza kaondoka hivi hivi humu ndani bila ku clear the air, na unajua kabisa kama upepo ulikuwa wapi kama wiki 2 zilizopita, si ndio?
Okay.
Eh, upepo ulikuwa, unafahamu upepo ulipokuwa, alafu hatuwezi tukauacha pia vile vile, kwa sababu mashabiki wanahitaji kusikia hilo.
Hatuwezi kuuacha upepo. Huwezi kupita.
Unajua kumekuwa kuna comments nyingi sana, watu wamekuwa wakijiuliza baada ya kumuona Zari kadondoka Dar es Salaam, kawaleta watoto, alafu toka watoto wamekuja hatujamsikia Diamond amezungumza chochote.
Sawa. Yes.
Kwanza azungumzie furaha yake baada ya kuonana na watoto baada ya miaka 12, I mean, miaka 2 kupita.
Yes.
Lakini pia tueleze, kwa sababu kila mtu amekuwa anajiuliza hivi ni kwa Diamond anaweza karudiana na Zari ndio maana kawaleta watoto, kwa sababu kuna back and forth hapo nyuma. So unaweza uka clear the air leo kwa sababu uko hapa.
Miongoni mwa watu ama wazazi wenzangu ambao naweza nikawasifia, ambao nawasifia yani katika namna tunajua namna gani ya kuishi kama wazazi, basi ni Zari. Anamheshimu sana, na katika pengine basi kumwambia hivi, lakini yuko professional sana na mwenyewe nafarijika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kubahatika kuzaa naye.
Oh yeah.
Okay.
Oh yeah.
Mimi na yeye hatuna mahusiano ya kimapenzi, lakini tuna mahusiano ya kulea watoto wetu, na mtoto tulikuwa sijaona takriban miaka 2. Tulimaliza matatizo yetu, akaja na watoto hapa, akakaa almost wiki nzima na tumekaa naye vizuri, na tulikuwa tunalea kuleta watoto kuwa kuna kitu kingine kinachoendelea, labda kusema eti siku tuna mahusiano, hapana. Hiyo sasa hivi ni mahusiano yake na mimi bado niko single, sina mahusiano yote. Kwa hiyo hatukuwa na kitu hicho. Sema za mtandao ukiongea huwezi kuwakatalia, lakini yuko yani ni miongoni mwa watu, yani ni mwanamke ambaye nafurahi hata mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu kuzaa naye kwa sababu anajua sana, yani nafarijika kuona watoto wangu wana mama kama yule.
Okay.
Umezungumza Zari kuwa kwenye mahusiano mengine na wewe sasa hivi uko single.
Yes.
Swali ni je, Diamond anaweza akawa tayari kukuona watoto wake wakilelewa na baba mwingine?
Unajua kuolewa mtoto na baba mwingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu tuna plani tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anakamilisha kila kitu. Na maana akilelewa na baba mwingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata leo nikisema nilee na yeye pamoja na watoto wengine huko atalelewa na baba wengine. Kwa hiyo ni hali hali. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini as long as nimeweza kuwaona watoto wangu tukacheka nao pamoja, wakaja nyumbani kama vile wanakaa familia comfortable na nini, tunaishi yani kizungu kinyamwezi sana, na mimi namsifia sana.
Na kuna ngoma inakuja umefanya na Tifa, right?
Yes, kuna nyimbo nimefanya na Tifa na nafikiri pia kama mwaka jeshi anadondosha vile vile.
Kwa sasa hivi ni back to back ngoma, si ndio?
Yani na sasa hivi niliwaambia hata kwenye lebo sana wangu kwamba sasa naanza kwenda kuachia mawe, nafumua mawe, sina muda wa kupoteza. Naenda kwenye tumewasha kama nitaenda bila nyimbo.
Na ni ngumu hiyo.
Lakini watu walitegemea pengine kolabo ya Diamond na Tifa ndio ingeanza kutoka kabla ya kolabo ya Diamond na
Ya Tifa.
Yani zote zinaondoka tu.
Koffi. Okay.
Nachia leo na Mzee Mopao. Kiufupi ndani kwa sababu nimeshoot video na nyimbo hii hapa na Mzee Mopao na nyimbo na Tifa, na nyimbo na Lema na nyimbo na hizo zote nimeshoot. Na nyimbo na nani yule Joeboy na nyimbo na Wood na nyimbo nyingi na nyimbo na Steph London na nyimbo zote za video.
Na zote zina video hizo.
Steph London?
Yeah, na nyimbo nyingine nimefanya peke yangu na mawe mengi kwa maana yani ndani na mawe. Mpaka sasa naona bwana nifanye album. Lakini sitoi mwaka huu.
Oh yeah.
Actually, yeah, swali langu lilikuwa hilo kwamba tumeona kwamba wasanii wengi wakubwa sasa hivi wanaachia album. Diamond ameachia album actually ilikuwa ni 2018, The Boy from Tandale, lakini ukimya watu wengi kama kwa level zako wasanii list hao wanakuwa na tabia kwamba hawaachii album, at least basi wanatupa ka EP fulani hivi.
Naomba sababu moja. Kuachia album mimi kwa sasa hivi, kwa kweli mimi sikuwa napenda kuachia album huu mwaka. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mambo ya corona na nini, muda ushaenda sana. Kwa hiyo nikiachia album yangu sasa hivi itahesabika mwaka huu afu muda ushapita. Afu kuna vitu viwili. Nikiacha album sasa hivi kwanza submission ya Grammy ishapita. Alafu mimi nina nafasi kubwa sana kama nikiachia album yangu iingia Grammy.
Oh yeah.
Ningekuwa na album mwaka huu ingeingia Grammy straight, nakwambia asilimia 100 kabisa. Sema sikuwa nimetoa album. Sasa nikitoa sasa hivi tafsiri yake itakuwa mwaka ushapita Grammy. Kwa nasubiria mwakani unavyoingia na iweka na lazima ingie. Hifadhi maneno yangu.
Oh yeah.
Inshallah.
Kizazi. So chochote ambacho unataka kushare kwa fans, anything you want to share with the fans?
I say thank you. And I ask all Africa, all Tanzania to enjoy it. Our sound is magnificent.
Yes.
Sound definitely. You know, the first time you listen, you can't understand what you will feel after 1 month, after 2 months.
Yeah. Oh yeah. Most definitely.
And I ask people to do not hesitate and to consume, to eat.
Yes.
To swallow
Consume.
To swallow it.
this song definitely it's very, very good moment of grand music.
Oh yeah. I like that.
Mimi tu niwaambie watu wa Kahama kwamba kwa maana yani nikifika ndo nyimbo yangu hii ikawa ndio nyimbo yangu ya kwanza naingia
Nayo.
Tumewasha.
Yani naenda kuwashia nayo.
Ndio.
Tumewasha leo hapa, lakini naenda kuiwasha kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Kati.
Wow.
Yeah, tarehe 28.
Tukutane kama huko tarehe 28.
Nadhani ulishawahi kumsikia RJ the DJ alisema kwamba hawanaga mpangilio maalum pale ambapo wanakuwa kwenye stage.
Hatuna.
Ngoma yoyote ambayo ina vibe wao wanaamsha nayo.
Inawasha.
Usitegemee kwamba Diamond akipanda kwenye stage ataanza labda na kamwambie itafuata afu itakuja kumalizika na wa Inaanza wa alafu nyingine zinaisha.
Hamna kubembeleza. Moto moto una moto moto hadi mwisho moto.
All right, thanks for your time. Thanks for stopping by at Wasafi FM. Actually, it's an honor. It's a pleasure for having you in here. Wish you all the best. Definitely, this is not the last time to come in here.
Thank you too.
Naamini I was talking to Bosi Mboka so that we can have him when we do our last Tumewasha tour, our last tour here in Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. In Dar es Salaam?
Yeah, that's
Yeah.
Wow,
nice.
I said, I think, yeah, because people we will be more than happy to have him in Dar es Salaam.
exclusive right here.
And to see you two performing.
Yes, performing that tunachukua, tunaweka.
Tunaweka wa.
Yeah. So comment inabidi zishuke pia kwa washikaji. Inabidi tuwashe naye Dar es Salaam.
Yeah.
All right.
Mhm.
Thanks for your time. Harusi
Mm.
Aha.
na hii hapa goma hili.
Alafu
Eh, kama na, yani kama naliona
Wow. Yaani amechukua
ameweka.
ameweka wa.
Alafu unapozungumzia harusi unazungumzia MC pia yuko hapa, kwa hiyo mambo yanakuwa ni
Aha. Aha. Ya moto. Mambo yanakuwa ni wa.
mambo yanakuwa ni wa.
E bwana, ni moja moja la kombinenga ndinga ndinga. Actually nilikuwa naliwazia jinsi gani humu ndani Mopao atavyoweza kupita, lakini kiukweli Mopao amepita ile kiutu uzima.
Troli. Troli.
Hii inanikumbusha kipindi cha Lwa amigizile baya ya migizile Lwa.
Mm. Mm. Eh, sasa.
Yani kwamba kofi kapita mule mule, yani kwamba wewe Platnumz bembeleza, afu mimi nakuwa nakupiga backup, napiga udambu udambu.
Eh. Last time ilivyotoka Inama watu wakawa wanaona kwamba oh, unajua Diamond unajua, itakuwa kuna vipande vimeeditiwa mle kwamba oh, Fally unajua tunajua kabisa unajua kukata na nini.
Viwembe.
Hebu basi niachie nafasi humu sasa kwa Mopao imekuwaje?
Viwembe vitakuwa vingi sana kwenye video.
Atuambie.
Ah, kwanza akili kwanza kwa Fally kuna
Atuambie.
Kama
viwembe vililiwa. Yaani kwa Keni
Akili
hapana, hapana.
baada kuna time kama Fally hivyo kwamba bwana Keni nyimbo yangu toa hii.
Hapana. Hapana. Yeye mwenyewe alikuja tu akuwa anataka kucheza.
Sasa kwenye video inakuwaje?
Anaona mnamchanganya.
Mopao, you know, Mopao is a very good, very good guy. He can dance, he can dress.
Yeah.
So I was trying to look at him to see how I can get some moves from him.
Oh, yeah.
Yeah, Mopao.
The Diamond of Africa,
The
Yeah, I was trying to.
Kwa kwenye video kutakuwa na
Diamond of Africa.
the only one.
mapande mengi sana. Okay. Kunabidi tuyakariri hayo mapande tuishi nayo tu.
Hapa nimeona kama kuna vipande vitatu hivi vya ile kusalimiana na kile cha mwisho kile.
Kweli.
Unasalimiana kwa mbali tu.
Kwa mbali tusigusane.
Usigusane.
Ndio maana kuna gloves leo.
Ah, hii malegezero nyimbo zile za Kikongo na lazima uje Kikongo, unajua.
Kwa
Lazima uje Kikongo, ndio maana nimevaa na Ukongo fulani kama ukichunguza kwa mbali.
kuna meno fulani hivi yamewekwa watoto wadogo, hebu tulieni kwanza, hizi mambo
Leo kweli grills fulani hivi.
Jamaa.
tumeanza kitambo.
Ndani tumemsikia Don Fumbwe mle kapita, Ricardo Momo, Mama Dangote.
Mama Dangote, mtu mkubwa.
Wewe, na watu ambao hawezi kusahaulika. Ni kwa nini hao tumtoe Mama Dangote labda kwa sababu tunaelewa swala la Mama Dangote.
Kuna watu wengi mbona undani wa Arusha. Hebu nawe utasikia kwa Joseph Kusaga. Joseph Kusaga ni miongoni mwa Joseph Kusaga ni miongoni mwa watu ambao na nawaheshimu sana.
Uncle Shante nimemsikia.
Mimi kwangu mimi ni mtu ambaye nawatazama sana.